Taarifa wanachama wenzetu na viongozi mbalimbali waliomo ndani ya mitaa 44 kata 6 na wananchi kwa ujumla kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi jimbo la Kibamba kimeanza biashara za kuwarubuni na kuwanunua viongozi wetu ndani ya chama, na hii ni kutokana na maisha kuwa magumu ambayo tumesababishiwa na chama hiki hiki, Chama cha Mapinduzi. Na niwakumbushe tu kwamba miezi miwili iliyopita tumeona baadhi ya viongozi wetu waliokuwemo ni viongozi wazuri, CCM imewanunua, akiwemo Upendo Peneza, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Katika kipindi hiki ambacho kuna changamoto nyingi kwenye jimbo letu na maeneo mengine, tuitegemea kwamba kuona Chama cha Mapinduzi kijikite katika kutatua changamoto zilizopo ndani ya jimbo la Kibamba na maeneo mengine, lakini wenzetu hawafikirii hayo, kutatua changamoto zilizopo ndani ya jimbo la Kibamba na kwa nchi kwa ujumla. Matokeo yake sasa hivi wameanza biashara ya kununua na kuwarubuni viongozi wetu wa chama. Sasa tulipewa taarifa na tumezichunguza kwa umakini sana, na tumekuwa na ushahidi mzuri ambao umejitosheleza kwamba meneja wa kituo cha mabasi stendi ya Magufuli ambaye pia ni muhusika na msimamizi wa shughuli zote pale, anahusika katika kushawishi viongozi wetu wa chama na wanachama kwa ujumla, akishirikiana na mwenyekiti wa wilaya hii ya Ubungo, mwenyekiti wa CCM ndugu yetu Mbowe. Kazi yao kubwa ni kuendelea kushawishi na kuwanunua viongozi wetu mbalimbali na kuwapa ahadi nyingi ambazo mwisho wa siku ukifuatilia sana ahadi hizo haziwezi kuwasaidia watu wa namna yote. Mfano tu nitolee mfano kwamba sisi kwenye hii wilaya ya Ubungo wako wenzetu ambao tulikuwa nao kwenye mapambano haya, akiwemo aliyekuwa diwani Manota, CCM walimnunua wakamshawishi. Sasa hivi yuko wapi? Amepotea kwenye mifumo ya kisiasa. Lakini tulikuwa na diwani Dweza Kolimba, CCM walimnunua. Wako na wengine mbalimbali ambao CCM inafanya kazi ya kuwarubuni na kuwanunua na kuwadanganya kwa vitu ambavyo ni jambo la aibu, ni jambo la fedheha kabisa. Sasa miongoni mwetu tulikuwa na mzee wetu Uhuru Kitima ambaye yuko hapa na alikuwa ni mjumbe wa kamati tendaji ya jimbo, ni miongoni katika hii kasi kubwa ya CCM kununua viongozi, ameshawishika, wamefika dau, na sisi chama tumepewa taarifa, tumechunguza, tumejiridhisha, na hata yeye mwenyewe amekiri kabisa. Mashahidi wako hapa ambao walishawishiwa wamekiri kwamba CCM inawashawishi. Ameshawishika mzee wetu mzee Uhuru akajiunga na CCM. Sasa sisi hatukatai, hayo ni maamuzi yake binafsi. Sasa kwenye katiba yetu ya chama, kanuni za maadili, niwapitishe kidogo. Kipengele A kinazungumza habari ya usaliti ndani ya chama, kwamba usaliti katika chama itakuwa ndiyo kosa kubwa kuliko yote kwa misingi ya maadili pamoja na mambo mengine, na kosa la usaliti litajumuisha matendo yafuatayo. Kwa hiyo kamati tendaji Ambayo iko mbele yetu, tumejiridhisha kwamba mzee wetu Mzee Uhuru amefanya dhambi ya usaliti, na kwa mujibu wa katiba yetu ambayo iko mbele yetu hapa, maana yake yako maazimio ambayo tumeazimia. Kwa kuanzia leo majira haya ambayo ni saa 4 na dakika 22, ambao tumekaa kikao kuanzia saa 1 asubuhi na mzee wetu Mzee Uhuru yupo, tumejiridhisha kwamba mzee wetu Uhuru ni msaliti ndani ya chama chetu. Hivyo basi, mimi mwenyekiti wa chama, kwa niaba ya chama jimbo la Kibamba, kwa niaba ya kamati tendaji, kuanzia leo tunamvua wanachama rasmi mzee wetu Mzee Uhuru Kitima ili awe free akaendelee na biashara ambazo zinaendelea baina yake yeye na Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu tunamvua nafasi ya wanachama, maana yake moja kwa moja pia nafasi zake za uongozi. Alikuwa mwenyekiti wa kata ya Msigani, alikuwa mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Kibamba. Maana yake pia kwa sababu tayari tumemfuta nafasi yake ya wanachama, automatically nafasi za uongozi rasmi anazipoteza. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari pamoja na wanachama mliopo mbele yetu, hiyo ndiyo habari ambayo tumepaswa tuweze kuitoa rasmi kwenye ofisi zetu hizi za jimbo letu la Kibamba, kwamba mzee wetu Uhuru tena tumemvua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tumemvua na nafasi zote za uongozi ambazo alikuwa nazo ili akaendelee na chama cha CCM wakamalizane biashara ambayo anakwenda kumalizana naye. Na tunatoa onyo, CCM nchi imewashinda, mmeshindwa kutekeleza changamoto mbalimbali, kutatua changamoto mbalimbali ndani ya jimbo la Kibamba na kwa nchi kwa ujumla. Maana yake sasa mnaanza kufanya biashara za kutaka kuendelea kurubuni na kuwanunua viongozi wetu wa chama. Sasa hii ni tabia ambayo ni tabia ya fedheha, ni tabia mbaya, na hili ni onyo. Chama hiki ni chama ambacho ndicho ni tegemeo la Watanzania, ni chama ambacho Watanzania wanakitegemea. Chama hiki watu wako waliofilisiwa, wako watu waliopoteza maisha yao, watu waliohujumiwa biashara zao mbalimbali kwa sababu ya Chadema. Hatuko tayari kuona mtu yoyote, mwanachama wa aina yoyote, anakichezea hiki chama kwa namna yoyote. CCM nchi imewashinda, mnaacha kutatua changamoto za Watanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, changamoto tumewachieni miaka 5, hakuna mlichokifanya. Matokeo yake ndio haya sasa, mnaanza kurubuni na kununua viongozi wa Chadema. Watanzania, naomba muendelee kuiunga Chadema. Na mwaka huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, mwakani ni uchaguzi mkuu. Chama hiki kipo kwa ajili ya maslahi ya Watanzania, kusimamia haki, kusimamia uhuru, demokrasia na maendeleo kwa wananchi. Hatuko tayari kuona mtu yoyote anachezea chama hiki. Hatuko tayari kuona mtu yoyote kama alijiingiza kwenye chama hiki, hatuko tayari kuona anakuwa ni moja ya sehemu ya msaliti. Hatuko tayari. Peoples. Peoples. Kwa hiyo tumeona tuweze kutoa taarifa hiyo, na yeyote tukayembaini atakaendelea tabia hizi, kwa mujibu wa katiba yetu inatuelekeza vizuri kabisa.
KM Online TV.